Inakamilika, na hata kama kuna variation ni ndogo ambayo mtu unashawishika. Lakini kama bwalo mlipewa milioni 100 alafu nataka milioni 82 tena, ni jambo haliwezekani kabisa. Kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja kuangalia miradi yenu. Mradi wa afya nimeridhika, lakini miradi ya elimu yote sijaridhika nayo. Sawa? Mradi wa afya nimeridhika, lakini miradi ya elimu yote sijaridhika nayo. Mkurugenzi, ongeza spidi yako na utaratibu wa usimamizi. Sawa? Tatizo mkurugenzi, una mazoea sana. Na changamoto yako kubwa, kwa sababu ulianza kazi hapa na umepata ukurugenzi hapa. Ilipaswa tukuhamishe tukupeleke sehemu nyingine, ukafanye kazi na watu wengine tofauti, kwa sababu ulianzia hapa ukagua hapa mpaka ukurugenzi hapa. Kuna hali ya mazoea, supervision, usimamizi ya zirida. Wakati mwingine baadhi ya vitu vinafanyaje? Vinakosekana. Ni mkurugenzi mzuri sana, lakini wakati mwingine unashindwa kubana vizuri skulu yako, mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo ndio mapungufu ambayo nimeyaona hapa. Kikubwa, hii miradi ya elimu yote sijaridhika nayo. Sawa? Lakini kamanda wa TAKUKURU, endelea na kazi yako. Endelea na kazi yako, jiridhishe miradi yote. Kama taarifa TAKUKURU ikija clear, haina shida na nini, hiyo tutalani, kwa sababu wewe ndio umepewa mandate hiyo ya kubaini changamoto zote zipo. Kama umefanya uchunguzi wako umeona kwamba hakuna dosari ya aina yote, kama umegundua dosari zozote chukua hatua. Kama kuna mambo mengine ya kiutendaji ambayo unaweza ukaleta kwetu kuyafanyia kazi, tutayafanyia kazi. Ninachotaka ni nini? Mimi ninachotaka ni mabwalo haya, miundombinu hii ambayo imekuja kwa spika wetu ambao amehangaika fedha. Shida ninayoona ni kwamba huku chini ilikosa nini? Usimamizi mzuri. Ninachotaka tutahangaika ili mradi haya majengo nini? Yakamilike. Hilo ndio kubwa. Haya majengo yafaje? Yakamilike. Hatuwezekani majengo ambayo Mheshimiwa Spika amehangaika alafu yasikamilike. Mkurugenzi, ongeza spidi yako ya kusimamia kazi zako. Wasimamie wakuu wako wa idara, watu wako wa chini wote wasimamie. Uwe na mandate ya kushika nafasi yako vizuri. Wewe ni mkurugenzi mzuri. Shida yako kubwa naona kwa sababu nini? Umelelewa hapa hapa, umekulia hapa hapa, umekuwa hapa hapa, ndio maana hicho kitu nini ndio kinachokusumbua. Wakati mwingine unakosa ile power ya kuhakikisha kwamba unasimamia halmashauri yako isonge nini mbele, kwa sababu kwa wakurugenzi wenzako wengine vitu hivyo wamefanya vimekamilika. Lakini hata hivyo nitoe maelekezo kwa halmashauri zote nchini zilizopokea pesa za miundombinu ya elimu, kuanzia mabweni, kuanzia madarasa, kuanzia mabwalo kwenda mpaka maktaba. Wakurugenzi wote waliopokea fedha hizo za EP4R kwa ajili ya ujenzi ya miundombinu, ambao nafahamu zingine tumezitoa mwezi Januari, mwezi Februari, lakini mpaka hivi leo hii kazi sehemu nyingi zingine hawajamaliza. Wakurugenzi wote halmashauri zote nchini, miradi ya mabweni, miradi ya madarasa, matundu ya vyoo, mabwalo pamoja na maktaba, itapofika tarehe 15 mwezi wa pili, kazi zote ziwe zimekamilika 100%. Narudia tena, itapofika tarehe 15 mwezi wa pili, kazi zote ziwe zimekamilika 100%. Na mkurugenzi yoyote ambayo mpaka tarehe 15 mwezi wa pili hajakamilisha bwalo lake, hajakamilisha maktaba, hajakamilisha darasa, wala hajakamilisha bweni ambalo Mheshimiwa Rais ametoa fedha mwezi Januari na Februari mwaka 2019, itapofika tarehe 15 mwezi wa pili, mkurugenzi yoyote ambayo hajakamilisha hiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais ametoa fedha, mkurugenzi huyo aandike barua kwa Katibu Mkuu TAMISEMI kwamba ameshindwa kukamilisha, ameshindwa kutimiza wajibu wake. Na namwelekeza Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya TAMISEMI anayeshughulikia swala la elimu, itapofika tarehe 20 mwezi wa pili anipe taarifa za kila halmashauri ambayo mkurugenzi ameshindwa kutimiza ujenzi wa miundombinu hiyo ambayo wameshapokea fedha tokea mwezi Januari na Februari mpaka Machi hapo katikati mwaka 2019. Waliopokea fedha ambao wameshindwa kukamilisha, Naibu Katibu Mkuu awasilishe taarifa hiyo mezani kwangu. Kwanza wakurugenzi walete barua, lakini wale wataoficha hizo taarifa, Naibu Katibu Mkuu asimamie hilo, anipe taarifa ni mkurugenzi gani. Lengo langu ni mwasilishie mezani kwa Mheshimiwa Rais, wakurugenzi hao watenguliwe, hawawezi kuendana na kumsaidia Mheshimiwa Rais. Pili, wakuu wa wilaya wote ambapo miradi ya EP4R inajengwa katika maeneo yao wahakikishe wanasimamia halmashauri hizo ambao wakurugenzi wanazembea kufanya hizo kazi. Imani yangu wakuu wa wilaya wote nchini itapofika tarehe 20 vile vile mwezi wa pili aniwasilishie taarifa kama mkurugenzi wake ameshindwa kutimiza wajibu wake wa kujenga mabwalo, mabweni, madarasa, vyoo, maktaba, licha ya kupokea fedha zilizotoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kujenga miundombinu hiyo. Na naomba niwaambie hao watendaji ambao watashindwa kutimiza wajibu wao, tusilaumiane. Naomba niseme wazi, tusilaumiane. Siwezi kuwa ninahangaika, Mheshimiwa Rais anahangaika kutoa fedha na mimi waziri wake amenipa dhamana, nahangaika kuhakikisha mnani, alafu kuna watu wengine bado wanaendeleza uzembe. Kwa hiyo mkurugenzi yoyote asimlaumu yeyote endapo ameshindwa vizuri kutimiza wajibu wake. Hilo ndio agizo langu. Mkurugenzi, tumemalizana hapa. Mr. White, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana.